Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ghasia zahofiwa kuwepo nchini Marekani iwapo amri ya kurejesha zuio la baadhi ya watu hasa kutoka nchi za Kiislamu kuingia nchini humo likiendelea. Cameroon ni mabingwa wapya wa Afrika licha ya wachezaji muhimu kukataa kujiunga na timu kwenye kombe la mataifa ya Afrika. Maelfu ya wanafunzi wa chuo kikuu Afrika Kusini waanza mwaka mpya wa masomo kufuatia miezi kadhaa ya maandamano kupinga kiwango cha ada. Katika michezo, kati ya wachezaji maarufu zaidi wa raga nchini Afrika Kusini, Joost van der Westhuizen amefariki dunia leo mjini Johannesburg. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Majimbo mawili nchini Marekani yameiambia mahakama ya rufaa nchini humo kuwa amri ya kurejesha zuio la kuingia Marekani likiendelea kufanya kazi litasababisha ghasia. Mawakili wa jimbo la Washington na Minnesota walikuwa wanajibu rufaa ya serikali dhidi ya amri inayozuia watu kuingia Marekani. Sehemu ya utetezi wao ilikuwa ni taarifa ya ujasusi kutoka kwa maafisa waandamizi, sera za kigeni na usalama wa taifa, ambao wanaonya kuwa zuio la rais linaweza kuathiri maslahi ya Marekani ya muda mrefu. Wizara ya Sheria inatarajiwa kuwasilisha majibu ya utetezi huo baadaye leo. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Marekani imeunganishwa na mchezo hapa pamoja na uzalendo. The Super Bowl, mchezo unaotazamwa na zaidi ya watu milioni 100 kupitia runinga. Lakini nje ya uwanja, mgawanyiko nchini uko wazi kabisa. Maandamano zaidi dhidi ya Rais Trump na hususan kuhusu udhibiti wa safari za kuingia Marekani. Si Umarekani, wanasema wapinzani wake, na pia kinyume cha katiba. Kwingineko, wafuasi wake wamefanya sauti zao zisikike. Wanaamini ni katiba ndio inampa rais mamlaka kutoa amri ya kuzuia. Donald Trump alikuwa mapumzikoni Florida kuangalia Super Bowl, na licha ya changamoto za kisheria kwa siku chache zilizopita, alitetea amri yake kuwa inatekelezeka. Ni zaidi ya wiki sasa tangu Rais Donald Trump atie saini amri yake kama rais. Anasema anaruhusiwa kuwazuia wageni kwa maelezo ya usalama wa taifa. Lakini Ijumaa mahakama nchini Marekani ikatengua zuio la rais, jaji akisema ni kinyume cha katiba. Usiku wa manane likatolewa jaribio la kwanza la rais la kutaka zuio lirejeshwe. Rais anasema mamlaka yake kama rais inadharauliwa, lakini rufaa yake ilikataliwa mapema leo. Rufaa kamili itatolewa tena baadaye wiki hii. Mpaka uamuzi utakapotolewa kuhusu zuio la kuingia Marekani kwa nchi saba za Kiislamu, shauri bado linasimama. Lakini kwenye mitandao ya kijamii Donald Trump ameendelea na maneno yake makali dhidi ya jaji au huyo anayejiita jaji kama rais anavyomuita, aliyeamua kusitisha zuio lake. Yaani, siwezi kuamini jaji anaweza kuihatarisha nchi kwa kiasi hiki, anaandika. Kama chochote kikitokea, mumlaumu yeye na mfumo wa mahakama. Watu wanamiminika kuingia mbaya. Majimbo ya Minnesota na Washington yaliyokosoa zuio hilo yanasema kutakuwa na ghasia ikiwa zuio la safari litaruhusiwa kuendelea. Hiyo itakuwa ndio sehemu ya wasilisho lao kwa hatua za mbele za mchakato wa kisheria. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa kwa njia ya Skype naungana na Hussein Osman Ali, mwandishi wa kujitegemea akiwa mjini Washington DC, kwa uchambuzi zaidi. Karibu sana Hussein. Unaielezeaje vuta ni kuvute hii kati ya mahakama au jaji wa majimbo haya mawili na serikali ya Trump?
Naam, kama ulivyosema katika ripoti yenu ni kwamba yataendelea na kwamba serikali imepewa hadi hivi leo saa za Marekani hapa saa 12 waweze kukata rufaa yao na kuweza kuwakilisha makaratasi yao katika mahakama ya rufaa, na bila shaka wengine wanadhani kwamba huenda kesi hiyo ikaenda mpaka katika mahakama makuu. Na katika hiyo hali wengi katika upande wa serikali wanasema kwamba Rais Trump ana uwezo ya kuweza kufanya shughuli hizo kwa sababu katiba inamruhusu, lakini wahusika na wale wadadisi wa habari za hapa Marekani wanasema kwamba huwezi bagua mtu kuhusiana na kulingana na dini yake au kulingana na anakotoka. Kwa hivyo katika hiyo hali bado mvutano inaendelea.
Kisheria umetaja hapo kidogo, mamlaka ya rais yanakomea wapi hasa inapokuja suala la usalama wa nchi au maslahi ya Wamarekani, wapi inapokoma?
Naam, kama ulivyosema, usalama wa nchi, kama hakuna chochote ambacho kinaonyesha kwamba kuna tofauti au kuna tatizo la usalama la nchi hapa Marekani, basi serikali haiwezi kutoa onyo kuweza kukataza watu kuweza kusafiri katika nchi hii. Kama kuna uwezekano wa kuonyeshana kwamba kuna tatizo katika mataifa haya ambayo yametajwa, basi bila shaka serikali na rais hususan ana uwezo wa kuweza kuweka shughuli hizo katika ile hali ya kutayarisha wale ambao wanahusika katika shughuli za kuweza kulinda Marekani. Na katika hiyo hali hakuna mtu ambaye anajua kwa ukweli kabisa kwa nini mataifa haya saba wamechaguliwa na sio mataifa mengine. Kwa hivyo katika hiyo hali wadadisi bado hawajui ni kwa nini serikali iliweza kufanya hivyo.
Tukizungumzia swala la biashara, tunajua Bwana Trump na yeye ni mfanyabiashara maarufu kabla ya kuwa rais, lakini kuna makampuni ya teknolojia kama Apple, Facebook, Google wamefungua kesi wakilalamika kwamba hatua hiyo ya Trump kuzuia baadhi ya watu kuingia inaathiri biashara za Marekani. Unadhani mtu kama yeye kama mfanyabiashara anaweza kabadili mawazo yake?
Naam, wengi wanatarajia kwa sababu yeye ni mfanyabiashara na ambaye anajulikana sana atakubali shughuli hizo, lakini katika hiyo hali yeye amechukua hatua ambayo kwa kawaida kwa muda mrefu sasa hivi inasemekana kwamba hakuna rais wa Marekani ameweza kuchukua hatua kama hizi za kuhakikisha kwamba watu wa kutoka sehemu fulani kutoka dunia hii katika ulimwengu waweza kuja Marekani, kwa sababu nchi ni nchi ambao wengi wanajua kwamba imejengwa na wale ambao wametoka nchi za nje. Katika hiyo hali yeye anajua ni biashara ndio, lakini anafikiria kwamba kwa upande wake usalama ndio kitu muhimu, lakini katika kura za maoni zaonyesha kwamba wengi hawakubaliana na jambo hilo ambapo rais anavyozungumzia.
Hussein, kwa kifupi tu, Wamarekani wenyewe wanasemaje kuhusu mvutano huu?
Naam, kama nilivyosema ni kwamba wengi wanasema kwamba sio nzuri kuweza kubagua watu kuna wanakotoka au kulingana na sheria au kulingana na dini zao. Katika hiyo hali wale ambao nimezungumza nao wanasema kwamba rais tangu aweze kushika uongozi hapa Marekani hapo tarehe 20 Januari amekuwa akifanya jambo fulani baada nyingine. Katika hiyo hali wanaogopa kwamba itaweza leta matatizo makubwa sana katika nchi, manake hakuna wengi ambao wanaheshimu Marekani hivi sasa. Wanavyozungumza wengine ni kwamba kila siku tunapoamka kuna tatizo fulani. Katika hiyo hali wengi, hata katika upande wa chama chake alivyozungumzia kuhusiana na huyo jaji ambaye alitoa shughuli hizo hapo jana, ni kwamba wanasemekana kwamba huwezi weza kuita jaji katika jina, kuweza kumuita jina hilo na kuweza na sio mara ya kwanza ya kumuita jaji hivyo, maanake katika kampeni wengi wanajua kwamba kuna jaji ambaye alikuwa anahusika na kesi inayohusika na shughuli kampuni yake na aliweza kumkosoa sana katika hiyo hali.
Shukran. Shukran sana. Huyo ni Hussein Osman Ali, mwandishi wa kujitegemea akiwa mjini Washington DC, Marekani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mgombea wa urais wa nchini Ufaransa aliyekumbwa na utata Francois Fillon amesema amefanya kosa kuwaajiri familia yake kufanya kazi za bungeni. Akizungumza kwa njia ya televisheni, amesema mshahara aliomlipa mke wake ulikuwa wa halali na umeorodheshwa katika kazi alizozifanya kwa niaba yake. Bwana Fillon alikuwa akijaribu kupinga madai kwamba pesa za umma zimetumika kuilipa watu wa familia yake kwa kazi ambazo hawakuzifanya, shutuma ambazo zinatishia nia yake ya kugombea urais. Serikali ya Romania imekataa wito wa kutaka kujiuzulu licha ya maandamano makubwa barabarani yaliyoilazimisha serikali kufuta sheria inayohalalisha baadhi ya makosa. Hivi sasa serikali imesimamisha majaribio ya kubadilisha sheria ya ufisadi. Wizara ya Sheria imesema kwanza itasubiri uamuzi wa mahakama ya katiba. Waandamanaji wanaosema kwamba serikali sasa imepoteza imani ya umma tayari wamo barabarani kwa usiku wa 7 mfululizo. Uchunguzi mzito uliofanyika kuhusu unyanyasaji wa kingono katika taasisi za nchini Australia umefichua ukubwa wa tatizo hilo. Imebainika kwamba 7% ya makasisi wa kanisa Katoliki nchini humo wameshutumiwa kuwadhalilisha watoto katika kipindi cha miaka 60. Katika kanisa moja, kiwango cha udhalilishaji kimekuwa zaidi ya 40%. Uchunguzi huo ni pamoja na taasisi zisizo za kidini, lakini theluthi mbili za kesi zimehusishwa na kanisa Katoliki. Tume ya uchunguzi imewatambua waathiriwa karibu 4,500 mwaka 1980 pekee. Waokoaji nchini Afghanistan wanajitahidi kuvifikia vijiji vilivyo mbali sana baada ya maporomoko ya theluji yaliyoua karibu watu 120.
Katika tukio baya zaidi, watu 63 wamekufa katika kijiji kimoja kilicho karibu na mpaka wa nchi hiyo na Afghanistan. Watu wengine walikufa kutokana na kuanguka kwa paa za nyumba. Theluji pia imefunika baadhi ya majengo katika mji wa Kabul na safari za ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa zimefutwa. Fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika ilifanyika jana Jumapili na Cameroon ilifanikiwa kuishinda Misri magoli 2-1 katika mji mkuu wa Gabon, Libreville. Huo ulikuwa ushindi wa mara ya 5 wa kombe hilo kwa timu ya Cameroon ijulikanayo kama Indomitable Lions na la kwanza tangu mwaka 2002. Cameroon wamenyakua kombe hilo licha ya wachezaji 7 walioko Ulaya kukataa kujiunga na timu mwanzoni mwa mashindano hayo. Abubakar Famau anaelezea mashindano ya mwaka huu yalikuwa vipi.
Baadhi ya wachezaji bora zaidi wa soka barani Afrika walifika Gabon. Guinea Bissau walifurahi namna walivyocheza katika mashindano yao ya kwanza. Uganda pia waliridhika kwa kurudi tena katika mashindano baada ya miaka 40.
Imekuwa ni mashindano ya kuvutia kwetu. Imekuwa ni jukwaa la vijana kujifunza mengi na natumai tutarudi.
Timu zilishangaa kwa kuondolewa mapema. Timu kama Algeria na mabingwa watetezi Ivory Coast ambao waliondolewa na mtu aliyewasaidia kupata ushindi mwaka 2015. Gabon nayo ikawa nchi ya nne kushindwa kuvuka hatua ya mechi za makundi.
Kama tungelikuwa na maendeleo ya elimu na hospitali, hata kama tulishindwa, tungelikuwa tumefurahi tu.
Baadhi ya wenyeji walilalamika kuhusu gharama za kuandaa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Kwa mfano, kuhusu uwanja mpya wa Oyem, kilomita 15 kutoka mjini, mradi katikati ya msitu.
We don't really
Hatujui tutafanya nini na uwanja huu baada ya michezo hii, kwa kuwa hakuna anayeweza kusafiri hadi huko.
Uwanja wa Port Gentil pia likawa ni tatizo. Ilikuwa ni furaha kwa mashabiki wengi wa Burkina Faso kuwa miongoni mwa timu nne za mwisho pamoja na Ghana, Misri na Senegal. Mchezaji mwenye umri wa juu zaidi katika michuano hiyo, mlinda mlango wa Misri Essam El Hadary mwenye umri wa miaka 44, alisaidia nchi yake kufika kwenye fainali. Leo raia wa Cameroon bado wanashangilia ushindi wao dhidi ya Misri kwa kuishinda magoli 2-1 katika fainali za kuvutia zaidi katika kipindi cha muda mrefu. Abubakar Famau, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Majimbo mawili nchini Marekani yameiambia mahakama ya rufaa nchini humo kuwa zuio la kurejesha amri ya kuingia Marekani likiendelea kufanya kazi itasababisha ghasia. Mawakili wa jimbo la Washington na Minnesota walikuwa wanajibu rufaa ya serikali dhidi ya amri hiyo inayozuia watu kuingia Marekani. Fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika ilifanyika jana Jumapili na Cameroon ilifanikiwa kuishinda Misri magoli 2-1 katika mji mkuu wa Gabon, Libreville. Hili lilikuwa ni kombe la 5 kwa timu ya Indomitable Lions na la kwanza tangu mwaka 2002. Somalia inajiandaa kufanya uchaguzi wa urais mpya Jumatano hii huku wasiwasi kuhusu usalama ukienea. Tishio la mashambulio kutoka wapiganaji umezuia uchaguzi unaohusisha wananchi wote na badala yake wabunge 329 watamchagua rais mpya. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi yuko katika jiji kuu la Mogadishu.
Naam, tuko katika uwanja wa kimataifa wa Mogadishu ambako uchaguzi sasa utafanyika.
I can hardly see him.
Kama unavyojua ni kwamba uchaguzi ulifaa kufanyika katika makao makuu ya polisi, lakini kwa sababu za kiusalama uchaguzi huo sasa umehamishwa hadi hapa ambapo kunaaminika na wengi kuwa ni salama zaidi.
Wow. He's
Yale ambayo hayajabadilika ni kwamba wagombeaji wa urais bado ni 24, na siku hii ya leo waliweza kujadiliana moja kwa moja kwa mara ya kwanza katika runinga ili kuwaeleza Wasomalia ni nini watakayofanya ikiwa watachaguliwa kuwa rais. Na ili kufanikisha uchaguzi huu, hali ya usalama umeimarishwa. Kumekuwa na marufuku ya kutembea usiku jijini Mogadishu hadi baada ya uchaguzi. Na kando na hayo, uwanja huu wa ndege siku ya Jumatano hakutakuwa na ndege yoyote ambayo itakubalika kupaa au kutua ili kuhakikisha kwamba mambo yote yataendelea kuwa shwari. Sisi kama BBC tayari tumeshajaajaa huku na tutaweza kukujuza yote ambayo yatajiri siku ya Jumatano. Ferdinand Omondi, BBC, Mogadishu.
Leo ni siku ya mwanzo ya mwaka mpya katika vyuo vikuu vingi vya Afrika Kusini. Watu wanatumai madarasa yataanza bila mtafaruku wowote. Mwaka jana maandamano ya kudai elimu ya juu bure yaliendelea bila pingamizi katika vyuo vikuu vya nchi nzima. Maandamano mengine yalikuwa ya fujo na viongozi kadhaa wa wanafunzi walikamatwa na bado wanakabiliwa na mashtaka. Aisha Yahya anaeleza.
Juma la kwanza la chuo kikuu, wanafunzi wapya wanakaribishwa baada ya maandamano ya ghasia mwaka jana ya kudai elimu bure. Wengi sasa wana wasiwasi.
I was very stressed out about the protest, but at the same time, I know that Wits is a well-recognized university all over the world, and I knew that no matter what had happened, they would definitely accommodate everybody.
Nina wasiwasi kuhusu maandamano, lakini pia najua kuwa hiki ni chuo kikuu kinachotambulika sana ulimwengu mzima, na najua kila mtu atapokelewa vyema.
Ni mvutano baina ya wanafunzi na serikali, kwa sababu serikali inatoa pesa kidogo tu kwenye elimu ya juu. Kwa hivyo mzozo utaendelea.
Sasa kumetulia, lakini punde wanafunzi wanaweza kubadilika endapo madai yao hayatotimizwa.
The call for free education is still at the heart of our business.
Wito wetu bado ni elimu ya bure, ndio kiini cha kila kitu tunachofanya, lakini bado tunajaribu kuchagiza kisiasa kwa kupitia mazungumzo.
It's still at the heart of everything that we do, but we're still trying to conscientize one. Secondly, we're still trying to apply political pressure through engagement.
Hayakuisha haya, yatamalizika tukipata elimu bure.
It's not over yet. It will only be over up until we realize free education.
Huo ndio utakuwa mwisho.
That's the end goal.
Haya ndiyo yalikuwa maandamano ya ghasia kupinga karo za chuo kikuu, karo ambazo wanasema Waafrika wengi hawamudu. Maelfu ya wanafunzi nchi nzima walifanya fujo na kutibua madarasa. Wahadhiri wengi wanawaunga mkono wanafunzi maskini, lakini wana wasiwasi kuwa maandamano yanachafua mafunzo pia.
What I think we now need is political will and imagination. And imagination from all stakeholders, from government being willing to reimagine financing of higher education.
Nafikiri tunachohitaji sasa ni ya kisiasa na upeo wa kuona mbali kutoka kwa wadau wote. Yaani serikali ifikirie tena namna ya kugharamia elimu ya juu, lakini waandamanaji pia wanafaa kutafakari.
So all of these things is what I think we need to start thinking through in an imaginative way.
Hawawezi kuwa na lengo moja tu kwamba hawataki kuzungumza.
But we also need imagination from protesters.
Huwezi kupata yote utakayo siku ya kwanza tu.
Tume ya uchunguzi kuhusu uwezekano wa kuwa na elimu ya juu bure inaendelea kusikiliza ushahidi. Inatarajiwa kutoa ripoti yake ya mwisho mwezi wa Juni. Huku nyuma polisi wataendelea kuwa macho kabisa katika vyuo vikuu. Aisha Yahya, BBC.
Baadaye katika michezo, juhudi za ziada zilihitajika kuwawezesha New England Patriots kuwa mabingwa wa Super Bowl. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Kati ya wachezaji mashuhuri zaidi katika mchezo wa raga nchini Afrika Kusini, Joost van der Westhuizen amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 45. Iligunduliwa mwaka 2011 kwamba alikuwa anaugua ugonjwa unaoathiri neva na misuli, yani motor neuron. Alichezea nchi yake katika mechi 89 na kufunga tries 39. Van der Westhuizen aliongoza timu kama nahodha wa timu ya taifa Springboks kwa miaka 4 na alikuwa ni mmojawapo wa wachezaji waliopata ushindi katika mashindano ya kombe la dunia ya raga mwaka 1995, mwaka mmoja baada ya nchi hiyo kuwa huru. Ushindi huo uliisaidia nchi kuungana pamoja na hata kuwa ni mada ya filamu ya Hollywood. Van der Westhuizen alifikishwa hospitali Jumamosi mjini Johannesburg na ikisemekana alikuwa hali mahututi. Katika fainali ya Super Bowl nchini Marekani, timu ya New England Patriots ilipata ushindi baada ya kujidhatiti ilipocheza na Atlanta Falcons. Katika fainali hiyo ya kukamilisha msimu wa mpira wa miguu, Falcons walikuwa wanaongoza katika kipindi cha kwanza, lakini Patriots walipambana na kufanya mchezo kuingia katika dakika za ziada, hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa hayo kufanyika katika Super Bowl. Hatimaye Patriots wakaibuka washindi 34-28.
Kila mwaka barani Afrika maelfu ya wajane na watoto wao wanaachwa katika hali ya umaskini na wakwe zao ambao huwapokonya mali na ardhi baada ya kufariki dunia kwa waume zao. Kwa vile ndoa nyingi hazijisajili, wanawake hupata shida sana kuthibitisha kwamba kweli wameolewa. Suluma Kasim anaelezea madhila ya mjane mmoja kutoka nchini Zimbabwe.
Walitaka pesa, magari na nyumba.
Nchini Zimbabwe, mwanamume akifariki, basi familia yake ndio huchukua vitu vyote na humwacha mjane wake mashakani. Hivyo basi, kila mwaka maelfu ya wajane wa nchini Zimbabwe hupoteza nyumba zao na mali nyinginezo kutokana na wakwe zao kuchukua kila kitu.
Walimpiga binti yangu na kumtaka atoe ufunguo wa chumba cha kulala. Walijua kwamba huko ndo mume wangu alikuwa akiweka pesa na ndio wanazitaka.
Wakati wanawake wa mijini wanapoteza nyumba, magari au hata pesa, wanawake wa vijijini ndio wanapokonywa ardhi, kwani mashamba yao ndio wanayotumia kuendesha maisha yao. 70% ya ndoa nchini Zimbabwe huwa haziorodheshwi. Matokeo yake ni kwamba wanawake wengi huwa hawana vyeti vya ndoa, na jambo hili linawaathiri sana pale mume anapokufa, kwani huwabidi wathibitishe kama kweli wameolewa.
Ikiwa mume au mke wamefariki, aliye hai kati yao ndiye atarithi kila kitu.
Huo ni ukandamizaji. Watu hata huwaua jamaa zao mradi tu arithi mali.
Mume wangu lazima awe na wasia uliothabiti.
Lakini gharama kubwa ya kupigania mali kisheria huwafanya wanawake wengi wasiweze kupigania urithi wa mali za waume zao. Hivi sasa basi, makundi ya kutetea haki za wanawake yanafanya kampeni ya kubadilishwa kwa sheria. Suluma Kasim, BBC.
Hatari kubwa. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tulikuuliza unasemaje kuhusu Cameroon kushinda kombe la mataifa ya Afrika licha ya wachezaji 7 walioko Ulaya kukataa kujiunga na timu ya taifa. Tunaanza naye basi Halima Mahmud, kama unavyomuona hapo, anasema aibu yao waliokataa, sasa watasemaje? Nitizirusha Chobanka yeye anasema hao ni wanafiki, wanajiona sio wenzetu. Vijana wanaoipenda nchi yao wamefanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki kwa kuonyesha uzalendo wao, hao wengine wabaki huko huko. Boazi Karanje yeye anasema inaonyesha hata waliopo ndani wanaweza kufanya makubwa, sio kuwategemea wanaocheza soka la kulipwa tu. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na hatimaye tazama picha za aina yake za familia kifalme ya hapo Uingereza wakichuana haswa, utaziona hapo. Rika hili la vijana wa familia hiyo wakijiandaa na viatu vyao kukimbia mita 50 katika uwanja wa Olimpiki wa London. Ilikuwa shughuli ya kuchangia watu wenye matatizo ya akili. Wakishangiliwa na wanariadha wanaotarajiwa kukimbia mashindano ya London Marathon mwezi Aprili, Prince Harry alivuka wa mwanzo na kumshinda kaka yake pamoja na mkewe Kate. Hao si haba wanajiweza. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.